Kwingineko ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiwatazama polisi kwa ajili ya kuangazia kutoa huduma bora katika taifa hili. Lakini katika taarifa ambayo tumekuandalia hii leo, baadhi ya maafisa wa polisi katika kaunti ya Nakuru wamekuwa wakiwasaidia wazee wakitoa chakula cha msaada kwa kuwapelekea watoto shuleni ili kubadilisha maisha yao hasa katika jamii. Kikundi hicho kinachojulikana kama D270 kinajumuisha maafisa wa polisi waliohitimu kutoka chuo cha polisi cha mazoezi cha Kiganjo. Tazama.
Mwenyekiti wa kikundi hicho John Irungu, kundi hilo limekuwa likijihusisha na shughuli za hisani kama njia ya kuboresha maisha ya kila mmoja katika jamii.
Na ni vizuri huu mwaka tukuje tutembelee hawa watoto na hawa watu wenye wako na hizo disabilities tuweze kusaidiana na wao. Tumechanga pesa zetu, pia tumeweza kudonate chakula na vifaa tofauti za kusaidia hawa watu.
Aliomba jamii iwasaidie wale wote wasiojiweza katika jamii ili wajihisi kuwa wanajamii wa jamii hiyo,
ili pia nao wajisikia kwa jamii pia inawachukulia vizuri. Na pia hawa community pia wale tunaserve wanaweza kuona pia kuwa polisi ni binadamu kama hao, ni watoto wao, ni baba zao, na pia wanasikia wanahisi ile uchungu yenye wanapitia katika maisha.
Kikundi hicho ambacho kimekuwa kikitegemea kanisa na wahisani wema ili kuwasaidia wasiojiweza katika jamii kimeanzisha mradi unaojulikana kama Malaika Initiative unaolenga kuwashughulikia watoto wasiojiweza katika jamii.
Ambao tuko hapo tunaweza kuja pamoja na tumalize na tujaribu kuminimize hiyo problem.
Jelis Aladi,